Monano ali mwinjilisti Joshua Ntombe, umuchunge na wake Mhachi Biju. Ino hele Yode TV STB.
Wangu. Baba yangu Yesu ni wangu wewe. Ndio Yesu ni wako wali. Utamtumia utampa nini Yesu wako? Utampa nini Yesu wako? Umpe maisha yako yote wewe, umpe maisha yako yote Bwana. Yawe Yesu ni wangu wewe, Yawe Yesu ni wangu mimi. Makelele, Baba Yesu ni wangu mimi, Baba yangu Yesu ni wangu wewe, Baba Yesu ni wangu wewe, Yesu ni wangu Baba, hata Yesu ni wangu wewe, Yesu ni wangu wewe, nitumikie.
Foundation Huruma, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Napendeza.
Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa labda watu wanaweza wakatuone, wale wanaovalia sare sare ni wanani? Nguo zetu ziko wazi tu, unaandikiwa Fondation Huruma. Fondation Huruma, kama jina inavyosema Huruma, nitamalizia kule mbele. Na hii Fondation Huruma, Fondation Huruma imeundwa na kijana mmoja kutoka Kanada ambaye anaitwa Joshua Ntombe, ni mtumishi wa Bwana kule anafanya kazi, ni evangelist na anaambatana na mke wake katika huduma hii ambaye anaitwa Bijou, na ndio hawa hapa. Siku hizi tu akujao hata mwezi mmoja tulikuwa naye humu ndani ya kambi kwa ajili ya kuja kuangalia kazi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo kijana alipata maono ya kuunda kundi hili ambalo linaitwa Fondation Huruma kwa malengo ya kusaidia wasiojiweza wa aina zozote zile, walemavu, wajane, mayatima, tunalea hata watoto, vikundi vya maombi, tamasha mbalimbali za Kikristo na kadhalika, lakini yawe mambo yale yanayofanana na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa napenda niache tu, natoa tahadhari moja mbele. Wakati tumesaidia vyumba vimoja vya maombi huko, tumepata watu wengine walikuja kutuingilia, kutuambia eti sisi humu ndani ya kambi ni wao ambao kila kundi ikisha kuwepo inabidi mpaka ile kundi ile iende kujisajili kwao. Sasa hilo kwetu alipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na wale watu sababu wameshatusumbua sumbua kule, tumeshapata angalau hata watu watatu wane hivi kwenda enda kwangu jioni, sitaki wale watu kunifikia. Ndio maana nimependa niache nalisema wazi, kwa sababu sisi mambo yetu hatuyatumiki hapa hivi. Sisi tunatumika moja kwa moja na Kanada.
Tuko pamoja?
Amen.
Hivi gisi tuko tunafanya chochote chenye tutafanya hapa kinaenda Kanada leo leo. Tuko pamoja? Hilo ndio nilitaka nitoe tahadhari mapema. Kama uko na mojawapo wa mlengwa kwa aina hizo, utuone basi, tutakuhudumia kama uwezo ukiwepo. Sasa yawezekana ufike kwetu na tukwambie eti nenda sehemu fulani. Napenda niache nasema kwamba tuko kundi sita ambapo sisi wote tuko na hiyo coordination moja kule. Ukiwa mlengwa ambao hauko kwenye site yangu, basi nitakutuma kwenye mwenye site. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ubaguzi.
Amen.
Huyu Mtombe ni Mtombe, anapenda watu
Wote.
Ule mwenye na matatizo kama kiongozi wangu amesema hilo neno, tutafute sisi. Kanisa yoyote, maombi yoyote yenye iko na matatizo atuone sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Amen.
Naona sura zetu mnaziona hapa. Hivi tunaposema hapa na Kanada iko natuona sisi tunacheza cheza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi Bwana Yesu asifiwe. Mwenye na matatizo atuone sisi hapa. Chochote utapoona utakiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hatuna mengi na mengi tunamaliza.
Naitwa kwa jina la Maua Asese, naishi zone ya 5 C ya 3. Niko animatrice wa Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Bade Mtombe. Naishi kijiji cha L3. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi vile vile kwa majina naitwa Mwajuma Mtambala, mwenyeji wa kijiji cha L3 117, niko animatrice katika kundi la Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi majina naitwa Maria Bushiri. Naishi kijiji cha Pede 2 kwa 2. Mimi ni animatrice katika kikundi hiki.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa Alex Shauri, mkaaji wa zoni ya kwanza B1 6 kwa 12, ni mmoja wa animatero wa Fondation Huruma. Amina.
Amena.
Mimi naitwa Mwamini Riziki na mimi ni mkaaji wa L3 seti kwa 4 na mimi ni mshauri wa Fondation Huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo kanisa la Bwana. Jambo tena. Jambo. Na mimi naitwa Matumaini Suzana, naishi L3 2 kwa 10 na mimi ni mshauri vile tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwajuma Mlebinge, nakaa L3 D24, mimi ni animateur wa Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyoongea kiongozi, sisi hatuna ubaguzi. Kama ni ngambo za Warundi tumeshafika na tunafanya huduma kule. Kama ni huku kwa Kongo tunafanya huduma, ila tunaenda kufanya huduma kama kiongozi mkuu akikubali, kukiwa uwezo. Yawezekana mialiko iwe mitano kwa kipindi kimoja, hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mwaliko wako ukiwekwa kwanza kando, unasema eti hao wanabagua, wanafanya hivi. Yaani tunaangaliana na gisi mialiko inaingia. Na bila kuponda muda, kwa hiyo tu Biblia inasema pale mnapoalikwa na mnapofika muache baraka. Na kwetu sisi baraka ni kwanza maneno haya yenye tunaongea, na la pili tunaacha msaada wetu kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika mahali hapa. Sasa ili kwa sababu sisi huwa ni watu tunaopenda uwazi sana. Tunapenda uwazi sana. Kwa ajili ya huduma hii tumeacha hapa msaada wetu wa shilingi 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Na zetu huwa zilali eti mtaenda chukua nyumbani, ni hapa hapa.
Huo ndio msaada wa Fondation Huruma kwa ajili ya huduma hii, kwa mwaliko uliotualika. Na Bwana asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu ya kwamba tunashukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameenda kutoa mchango wake kwa ajili ya siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme tu ya kwamba asizidi tu mahali hapa, kwa sababu vyumba vingi vina matatizo na watu wanaendelea kupata matatizo mengi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuseme tu ya kwamba isiwe tu mahali hapa, bali tuzidi na sehemu zingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mahali hapa tunasema ya kwamba ubarikiwe sana na Mungu akuzidishie. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uhuru wa Yesu. Nimeshukuru sana kwa msaada uliotoa watumishi wa Bwana.
Amen.
Na msifanye msaada hapa kwangu tu, na sehemu nyingine na kadhalika. Naomba msaada kwa mama Bahachana, kwa mama Rebeka, kwa mama fulani na kadhalika. Mkisikia kuna mtawa msaada kama huu, muende mkapeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jina la Bwana libarikiwe. Na mubarikiwe sana. Karibuni tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kupaka mafuta. Tungeomba tupate mrago ili kila mtu aliyoko huko na huko kapate kushuhudia hili ambalo limefanyika hapa, kila mtu ashuhudie, kwa sababu asiwe na masababu ya kusema ya kwamba hawakufanya hadharani, walifanyia ndani kama wenye kufichama. Ndio, karibu mhudumu wa kipindi hiki.
Makwale mwene ombe tuendelea mobe meso luno lusuku na eno bino bitanga bitukuwe wano. Wicha ombe ituma tusanganane ano kubandana no kombata ubia ingo wikichewe wima malinga mamukulu wima malinga mabulombochi nebunde na lubunga. Na mwambuno uli mabo ometu mabo omobe mbele tatu na msukulilo no mwambu ube na pelo cha mtima wa ma ono mwambu kalula kuma ate ukalule na kuma ebunde ulangeche mwambu uno mwingana mweko wake uno mwambu telechewe ila mi cha olechi ya busu na bimembe iyate yose etikitike chibwa nibo ewe lushile lwenge ewe shile tala yuko chabange mwingana lubunde nono mwambu yuno uli mabo oma makula makuani mobe na manabi mobe makwali tata wala luno mwambu mwingana kulombochi kwa mtima wa ma. Amen.
Bwana asifiwe. Sasa tutakumiminia mafuta haya kwa agano la Mungu. Soma kwanza ya waraka wa kwanza wa Yohana 2:27.
Tunasoma kwa msaada wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 unasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Asante.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Amen.
Kaeni ndani yake. Bwana asifiwe. Hivyo huyu Roho aliyemweka chini amekuwa mwalimu kwake, ndio vile maandiko yanasema. Amekuwa mwalimu kwake kumwadibisha, na hata kuwa mwalimu kwako wakati hamwalike katika maisha. Ni lazima umwalike kwa kila jambo, ni lazima umwalike kwa kila kusudi lile unalolifanya kwa kiroho. Ni hapo sasa utakuwa naye ana kwa ana kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Sasa tusome katika Kutoka 29 kifungu cha 7.
Kutoka 29 kifungo cha 7. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kumimina kichwani mwake.
Amen.
Na kumtia mafuta.
Asante sana.
Sasa naweza kumsifu Yesu na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele za Bwana, bali ni heri namshukuru Yesu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu uliyemiminiwa haya mafuta, utanawa maji siku ya Mungu jioni, ndio nawe mwili wote. Shikilia haya maneno tunayokuambia ni ya roho, si ya madai. Hivyo utanawa mwili wote siku ya Mungu jioni. Miguu unaweza kunawa, mikono unaweza kunawa, uso unaweza kunawa, lakini kichwa chako wewe kisukuliwe na mwili wote ni jioni ya siku ya Mungu. Basi wakati tunaomba, tutaomba, atakayetanguliza ni huyu na atakayemaliza maombi ni huyu. Sote tunyoshe mikono. Bwana uliye juu ya mbingu, mwaminifu na wa haki,
Asante Bwana, Roho wako mtumie Bwana. Mwakole abete alo mikulu ine Kongo ulukongo engine imbyula nono mwana wa eka mikulu ibili itatu nyuma na luno lutuku watenda mbula nyenye mbuka ni mwana myambike ati ondani ate na vamwe ati kwambata muno muka amira na wana ili chikita wakangewe lumbaka biki chewe mano malubunga mano mebungi mano maijana na majirani na babuta na lubunga lo makole tata lumbako no mambo ba ambi bobe makuhani bobe ba wacha na bashuhudia ni bono mwana abe pambabo omalubunga na ambe miambo mingana ntulu na lubunga lube kutamba mingana miambo yote kulongo kwa mtume wa amani. Amen.
Imba Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Kweli Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, hata moyoni imani nashuhudia pendo la Mungu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Kipindi sasa cha kumrudisha mtawa ili akapumzike kidogo, na tunamrudisha kwa wimbo.